Au ujilio au majilio ya Yesu. Majilio ya Yesu. Ukitaka kuandika, andika vizuri tu. Majilio ya Yesu Kristo duniani. Majilio ya Yesu Kristo duniani. Luka Mtakatifu mstari wa 5 mpaka wa 20. Tunasoma ka habari karefu kidogo, alafu tutafafanua kidogo. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 5.
Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi ule wa 20.
5. Ndio.
Neno la Bwana linasema, zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisalia nje ya saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwaitilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajua? Akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Mstari wa 20. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisa kidogo tu ambacho kimezungumzia habari za Zakaria na utumishi wake nyumbani mwa Bwana. Habari ya Zakaria na utumishi wake nyumbani mwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msione ninapokuwa ninaongea hivi nasema jamani, tuwe watumishi wa Bwana katika Bwana. Msione kuna kitu ninachokitaka kwa mtu cha kwangu mwenyewe au cha binafsi. Ninamaanisha kila mtu ajue sehemu na zamu yake. Bila hivyo tutapotea. Hapa Zekaria anatembea katika namna ya mtindo ule wa sheria na torati na mipango ile ya sheria na torati na mila na desturi Za Kiyahudi katika ibada zao za kawaida na katika utumishi wao wa kawaida. Lakini utumishi huu kwa sababu ya taifa la Israeli ni taifa la Mungu lililochaguliwa na Mungu duniani, kwa walikuwa na utaratibu ule wa sheria zao na torati yao katika namna ile ile ya kumpendeza Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ilikuwa ni sheria na torati kwa kumpendeza Mungu, tofauti na mataifa mengine au tofauti na nchi nyingine. Kwa sababu hiyo, katika namna ya kumtumikia Mungu kwa njia ya mipango ya zamu hekaluni, zamu hekaluni. Mani leo watoto hawana, utakuwa bubu. Halo? Utakuwa bubu, hutaongea. Ili utamani kusema, muweke mijadala, muudhi Mungu. Kwa hiyo hili umelijua mpaka litakapofunuliwa ndio taanza kuongea. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kumbuka habari hii inazungumza, anasema kwamba katika ujio wa mtoto huyo ambaye utamzaa, ambaye mke wako atamzaa, atatangulia kwa habari ya roho ya Yohana, habari ya Elia katika ukoo wenu ambalo mtoto huyo aweze kupata. Wakaanza kuhangaika, ndipo yeye Yohana anataka kuongea. Alipomsikia malaika akiongea, alipomwambia anashindwa. Anataka kuongea anashindwa. Anashindwa. Hapo ndio nimeelewa sana, mwacheni huyu kipu, mwacheni huyu bubu huyu. Jamani, haleluya. Haleluya. Mwisho akasema kitu sentensi aliyomwelewa, akasema ndio, anataka kuandika. Kwa hiyo wakamletea nini? Wakamletea karatasi, alafu wakampa nabii. Sasa akasema mtoto ataitwa Yohana, jina lake malaika alisema. Kutoka pale anawapa tu lile jina, akaanza kuongea. Jamani, haleluya! Akaanza kuongea na habari za Yohana, habari huyu za Yohana ambaye anakuja, atatangulia kutengeneza akili za wenye akili waendane na Bwana, elimu ya wenye elimu waendane na Bwana, watoto wa watu waweze kumheshimu Bwana, au waweze kumjua Mungu. Jamani, haleluya! Ninazungumza haya kwamba atatangulia mbele zake yeye ajaye Yesu. Atamwandalia mazingira, atamtayarishia watu kuwa tayari kupokea Injili. Hivi ndivyo ilivyo. Yeye atakuja kwa roho ya Eliya. Kumbuka, na yeye hakuja katika namna ya kujamiiana. Biblia inasema kwamba alikuja, alimwambia mke wako atabeba mimba. Jamani, haleluya. Na akasema atakapozaliwa huyo mtoto, wembe usipite kichwani mwake. Mtoto anadhiri, acheni, msimshirikishe kwenye mila na tabia za kifamilia na ukoo na kawaida zenu. Huyu ni wa mila ya mbinguni, ni wa tabia ya mbinguni. Kwa mumwache, usipite wembe kichwani mwake. Jamani, haleluya. Kwa ndio Yohana akazaliwa.
Uvumba katika patakatifu pa Mungu. Na hapo patakatifu pa Mungu ni wapi? Sio Sinai wala sio kanisani. Patakatifu pa Mungu Moyo wako ni ndani yako mwenyewe. Kuna sehemu ambayo Mungu anasema mimi nakaa hapo.
Amina.
Ninakaa hapo patakatifu. Kuna patakatifu, unajidharau tu wewe, unajipuuza tu wewe, hujielewi, ndio maana unashangaa shangaa, unafanya mambo ya ajabu ajabu, wakati Mungu anasema mimi nimejitengenezea ndani ya mtu, hapo ndani ya mtu ndipo ninapokaa mimi. Sikai katika majengo au katika ghorofa au katika mahali paliposukwa na mwanadamu, ninakaa mahali paliposukwa na mimi Mungu mwenyewe. Hapo ndipo nimejitengeneza. Mtu aende hapo apatengeneze. Wakati amepatengeneza, manake mtu yule anayeitwa mteule wa Mungu atengeneze mazingira ya kuishi maisha yenye kanuni ya ufalme wa Mungu, aishi hapo kila siku na wakati wote, asitende dhambi, asikimbilie dhambi, asitamani dhambi, asiende dhambi, asikae na dhambi. Hapo mahali ndipo panaitwa patakatifu, ambapo Zekaria alikuwa ameambiwa pata zamu. Kama umemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, umeingia kwenye zamu, umeingia kwenye zamu. Kadhalika kuokoka kwa watu, watu wanaokoka wengine leo, wengine wanaokoka juzi, wengine wanaokoka kesho, wengine wanaokoka mwaka kesho. Hivyo ndivyo zamu za watu zinaingia. Kama wewe uliingia kwenye zamu, uliokoka, unakaa kwenye zamu, unakaa kwenye zamu. Haleluya! Kama unayaharibu ni wewe mwenyewe, kama unayaharibu ni wewe mwenyewe. Lakini zamu ya kwamba Yesu anataka kuzaliwa ili uandae mazingira. Yesu anataka kuja ili azaliwe, anaitenda ni mwanaume, utamtambulia. Sasa ndipo ile utambulizi katika kuja kwamba sisi tunakokwenda ni kukamilisha ule wokovu, ambapo mtu atakayevumilia mpaka ule mwisho, Yesu atazaliwa kwake, Yesu atakamilishwa kwake, Yesu atakamilishwa kwake. Sema amina. Wewe ukiokoka na wewe ukikaa kwenye zamu vizuri, ukiwa katika namna ya kumtumikia Mungu vizuri, haya ambayo Zekaria anapata ndio sehemu ya mafundisho mnayopata kila siku, kwamba mkae hivi ili katika ujio wa huko baadaye maisha ya furaha, maisha ya ufalme yanakuja, yatafunuliwa, mtanyakuliwa. Haleluya! Na ninyi mtakwenda pamoja naye, yeye atakayewanyakua, yeye ndiye Bwana Yesu mwenyewe. Yeye atafika mahali atakapokuja na mawingu pamoja na jeshi la malaika duniani. Maanake kuna ujumbe, kuna zamu zilizokuwa ndani, iliyokuwa iko ndani yako. Kuna watu walio na zamu ndani yao, Mungu ameweka, nao wamekwenda, nao wametembea katika kutii, katika kufanya, katika kufukiza. Ni nini kufukiza? Kila wakati kuwe manukato, kuwe harufu nzuri kwenye maisha yako, kwenye moyo wako. Biblia inasema kwamba dhambi inakaa ndani, na huko ndani ukitengeneza mazingira ya kuiondoa dhambi, usifikiri dhambi, usitamani dhambi, usiipange dhambi, usikimbilie dhambi, huko ndani kunaanza manukato, kunaanza uvumba, kunaanza kuwa na harufu nzuri ya Mungu. Neno la Mungu linaanza kuonekana, ndio linatawala kwenye moyo wako. Ukitaka kutenda dhambi, neno la Mungu linasema wewe umeokoka, unaiacha. Ukitaka kuwaza dhambi, neno la Mungu linasema wewe umeokoka, unaiacha. Unapotaka kuongea mambo ya ovyo, mapuzi, Biblia, Roho Mtakatifu anakuambia wewe umeokoka, hupaswi kunena hivyo, hupaswi kuongea hivyo. Unataka kutukana, kinywa chako kitukane. Unafika mahali Roho Mtakatifu anasema hapana, hivyo sivyo watakatifu wanaotumika madhabahuni. Usichafue tena, hupaswi kusema kutukana. Unaye yule anayekuongoza usifanye ndani yako. Jamani, haleluya.